Wanasaikolojia wanasema kwamba ni kawaida kwa mtu yeyote kuingiwa na uoga au hata kiwewe anapokumbana na janga. Na tangu kutangazwa kwa mkurupuko wa virusi vya korona humu nchini, Wakenya wamekuwa mbioni kujihami vilivyo dhidi ya virusi hivyo. Mojawapo ya njia hizo ikiwa kununua bidhaa za matumizi kwa wingi na hata kuhisi wakati mwingine kwamba wameambukizwa ilhali wapo buheri wa afya. Tulizungumza naye mwanasaikolojia Mohamud Merali ambaye anatuchambulia sababu zinazochangia uwepo wa kiwewe miongoni mwa watu panapotokea janga. Merali akidokeza kwamba sababu kuu huwa ni ukosefu wa taarifa kamili kuhusiana na janga kama vile sasa mkurupuko wa virusi vya korona duniani.
Stress is caused by, for example, knowing and not knowing about the virus, what we know about it and what we don't know about it. And that leads to then this kind of anxiety reaction, which is actually a normal response of the body to stress. Now the challenge is that how do you then deal with that anxiety? And you can deal with anxiety or stress either positively or negatively. The negative is overreacting, bulk buying, bulk purchasing, hanging on to money, that kind of thing, not going to work. And for extreme cases, people even start manifesting those symptoms, almost thinking that they have the disease, and your body will respond accordingly.
Merali akiongezea kwamba cha muhimu hata zaidi ni jinsi ambavyo mtu anakabiliana na mshtuko kuliko hata mshtuko wenyewe unavyompata.
When people are dealing with it, society has a tendency to make it either better or worse. It'll either get better by people allaying fears, telling them that's not a fact. The fact is you can't catch it in this way, or you can catch it in this way. And others will react in a way that make them feel worse. And that then compounds the problem whereby somebody who's sick feels stigmatized and so starts either hiding symptoms, not going for help in time, because they're scared that if I go and say I've got a cough, the first reaction is, have you got COVID-19?
Anashauri kwamba ni sharti mtu adhibiti kiwewe na hata mshtuko ili kuzuia madhara yanayoweza tokana na hali hii.
Stress creates a response, fight or flight. Repeated stress eventually leads to anxiety. And if somebody has repeated anxiety that is not dealt with, then we will eventually lead to something called depression.
Yote tisa la kumi, anashauri kwamba
The first thing is to allay fears, give reassurance, make them feel human, give a human picture to the disease. And by creating that humanity, that empathic response, people automatically react differently in that the stigma is reduced, fears are allayed, and they come forward for help.
Gloria Milimu, K24, saa 1.